Rayvanny katika harakati za kuhakikisha anafanya promotion ya hali ya juu kwenye muziki wake, amejikuta akimposti msanii Davido kutoka pale nchini Nigeria. Maswali yakawa ni mengi sana kuhusiana na posti hiyo ambayo Rayvanny ameishare, na Romy Jons alikuja kwenye sehemu ya comment na kuweza kuandika comment ambayo pengine ilizua hisia tofauti za mashabiki kwamba hata Diamond hakuwahi kufanyiwa kitu kama hicho, hakuwahi kupostiwa na vitu vingine kama hivyo. So Rayvanny amefanya interview na AyoTV na moja kati ya maswali ambayo ameulizwa ni swala hilo ambalo kwa nini amemposti Davido, kuna kitu gani ambacho kinaendelea, na ni kweli hajawahi kufanya hivyo kwa bosi wake wa zamani, namaanisha Diamond Platnumz. Huyu hapa Ray.
Itakuwa tuzo ya kwanza pia ya Dayo ya kutoka nje ya nchi ambayo ni kutoka kwenye kazi yake ambayo tumefanya na watu wengi wamecriticize.
Yeah.
So it's better watu wakicriticize, lakini mafanikio yanapotokea nafikiri ni kitu kizuri ambacho wote tunakihitaji. So I'm so happy na I'm so proud of him pia.
Yeah.
Maisha mengine yanaendelea, ni kwamba tuendelee kupush na kufanya muziki. No, nyimbo nyingi zina hit na mimi sijafanya.
Yeah.
Wimbo wa Nandy da umefanya vizuri, na Nandy ni mwanangu, ningetaka kufanya naye asingeniambia hapana.
Ndio.
Na tena Nandy alifanya hata jokes, alipotoa wimbo tu akapost picha yangu kama bro tuwe remix.
Eh.
So ningetaka tufanye kwenye reality, tungefanya. Sio kila wimbo nafanya remix.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Yes. Sio kila wimbo nafanya remix. Shalabami na Iti sijafanya remix.
Sure.
Wimbo wa Harmonize kama nilivyosema, alinitumia hadi beat I'm single.
Eh.
Nikasema bro, this song umeimaliza, yani I don't think kwamba kuna kitu extra naweza nikaweka katika wimbo.
Ndio. Eh.
Nilimwambia Harmonize, hata unaweza ukamuuliza.
Eh.
So Jux mimi ni mwanangu, ningetaka kufanya Enjoy. Diamond mimi ni mwanangu, ningetaka kufanya Enjoy ningefanya.
Eh. Sure.
Lakini sio kila nyimbo nitafanya. Ila siwezi kuacha kufanya eti nyimbo remix.
Eh. Okay, sawa.
Siwezi, na aje. Na kama hujui, mimi nilichapa remix nyimbo nyingi tusema hazijatoka na ni magoma makali.
Eh. Sure.
Nilikwambia sasa hivi ungeisikia remix ya ngoma nimezifanya, of course ningekutajia, lakini nitakutajia next time.
Okay.
Lakini ni noma sana.
Okay.
Ni noma sana. Na siwezi kuacha eti mimi kufanya nyimbo kwa sababu eti ya mtu watu wanaongea.
Eh.
Me, I don't care. Nafikiri tulikutana South Africa na tukakutana tena Nairobi. So he's my brother na tunaongea. Kama kuna kazi au any project, I think zitakuja mbele. But mimi nazungumza na watu wengi sana ambao wana majina makubwa.
Eh.
Of course siwezi nikasema nitawa mention wote. So ukiona mtu nimeposti au nimemuweka pale, I just feel to do that kwa sababu sio tu Davido, lakini najuana na wasanii wengi sana wakubwa ambao ningesema nianze kuwapost kila siku au ni post kila msanii ambaye naongea naye ingekuwa ni noma. Lakini mimi na Davido tunaongea na nafikiri kuna kazi zitakuja, so watu wasubiri tu.
Eh.
Yeah.
Okay, wakati umepost ile alikuja Romy akakutania pale chini akasema da maskini hata mdogo wangu Diamond hajaekwa hivi. Sijui kama ulikutana na ile comment.
Yeah, RJ ni mtu wa utani, lakini wewe unajua mimi nishampost Diamond mara nyingi sana.
Sure.
Na kwenye birthday pia Harmonize nimempost Diamond.
Nakumbuka.
Kwa hiyo yes, ni fan, huyu ni mtu wa masiara, lakini yeah, Diamond is my brother. Na Diamond I don't even have to talk about Diamond kwa sababu watu watajua kwamba I have big respect for the guy.